Kazoeshwa maisha ya ndani, ndio maana anafatafata watu. Yaani mimi ndo alikoma asinisogelee, nampiga na hii chupa walai. Mimi nampiga na hii chupa. Nje inamuuma. We Mariam. Mwambie Mariam mtu we toka. Mimi yani ndio sitaka kabisa.
Kamisi uko wapi?
Jamani. Kondoo gani kazoea watu hivi? Njaa inamuuma, anatafuta chakula. Nenda huko kapewe chakula na nani? Na bi mkubwa wako ndani huko.
Mzangu.
Kondoo gani mweusi? We ukija unajifanya anataka sifa, si umemlea mwenyewe?
Huyu anataka sifa.
Labda we mimi ukome usinisogelee. Nenda kule kwa bi mkubwa wako. Huko huko.
Tulia, ukiambiaga ukiwa na wageni wakuja unatoka utulie. Pumbavu.
Mimi asante.
Amerudi tena wewe. Wewe Mario, nenda nyumbani.
Alafu kakua huyo.
Nenda nyumbani. Nenda nyumbani mtoto. Ngoja nimpeleke
Angalia Mariam, kakua kondoo wako unajua kaa mkubwa.
sana. Kama mzee.
Ila bado tu anakufuata fuata.
Ana adabu. Ama nifuate. Mkwasuma.
Angalia jamani, ni jamani amekuwa yule mtoto. Anaenda naye. Yaani Mariam kaa mwehu na wewe kondoo wako.
Akisikia harufu inaanza Damu unamuuza shilingi ngapi?
Mariam, kwa hapo naenda kumpa maziwa?
Mama akaruka kidogo. Anaenda kunywa mwenyewe mtu mzima na nyonya.
Ni jamani. Mjo naye.
Kamlea eh.
Kamlea mpaka kua. Hivi lakini kwa nini zai mnafanya hivyo?
Hamna wala binadamu hahitaji mapenzi.
Yule bibi mwenye kondoo angalia kumbe kazi anaoifanya. Ndio maana kondoo anampenda. Angalia anapokunywa kwa fujo jamani. Alikuwa na njaa huyu. Kwa kila siku namnyonyesha. Aya. Nyinyi jamani Kijiwenongwa kuna mambo mkiambiwaga oh. Haya kazi kondoo ananyonyeshwa. Na kakua. Kwani afu baadaye unamuuza?
Akikula musa.
Dakika mbili chupa inaenda kuisha.
Anamaliza hizi ngapi?
Kwani unamwekea ngapi?
3.
Kwa hiyo anakunywa chupa ngapi?
6.
Sita.
Kwa siku sita. Hayo sasa maziwa ya ng'ombe au?
Ya ng'ombe.
Jamani nyinyi jamani jamani.
Na hapo kushaanza kula sasa hivi.
Kaanza kula? Anakula nini?
Majani.
Majani unaenda kumuokotea.
Nakula mwenyewe.
Majani anakula mwenyewe? Sasa wa nini huu unamfuga?
Nimempenda kwa sababu mama yake alichinjwa wakati mdogo.
Mamake alichinjwa? Jamani jamani.
Kumwacha afe sio fair.
Kundo kama mchukue. Salama. Watu huku mna roho nzuri mpaka wanyama wakifiwa mnawachukua. Mnawalea mayatima.
Huyu yatima huyu.
Mbona anatingisha hivyo mkia?
Tafurahia na kula jamani.
Akitingisha mkia maana yake afurahi. Huyu ana kila sababu ya kukufuata huyu Mariam. Ana kila sababu.
Hapa anashangilia mnyama.
Ashibe wapi? Ameshaona maziwa yako hapo.
Yale kuna kondoo mmoja hivi anapiga vichwa huyo.
Kondoo.
Dada.
Yupi?
Wanapostili kondoo la kitendo cha kutembea anakuja anapiga bonge la mtama. Yaani kama maonyesho, yaani ukifika unakuwa kama kitu ushike hivi. Kwa anarudi nyuma.
Anakupiga.
Dada, kuna msichana mwenyewe anatembea ageuke hivi bo. Yaani kutoka hapa mpaka pale.
Mimi mwenyewe namuogopa kondoo huyu.
Huyu bado hajamfunza kupigana, unajua
Asimfundishe mwenzangu, a.
ile kuinampiga ina.
Wezai kumbe hadi maziwa mnawanyonyesha.
Hao wanakula haki zao. So haki za binadamu hadi za wanyama zipo.
Kwa kweli Kijiwenongwa nimewaaminia. Anavyotingisha mkia.
Tingisha mkia ile unajua ile.
Kwa hiyo mamake baada ya kufa ndo kakachukua vile kakiwa kadogo dogo.
Hapo mchanga.
Sasa usiku analala wapi? Sasa
Ana banda lake analala.
analala kwenye banda. Kwa hiyo hapo kashiba.
Bado tunamalizia maziwa yake.
Kwani si ashaisha?
Yapo.
Anakuja huku huku kwenye sufuria la maziwa au kaenda wapi? Huyu hapa.
Hizo zote mbwembwe. Kwa hapo hajashiba bado? Geah Habibu, mnyama lazima asaminike. Mnyama apendwe kama unavyoona. So.
Unaishi na wanyama kwa dhuluma. Cheki mnyama anapokula burudani namna hiyo.
Sikiliza, afu baadaye marehemu una nani? Unamchinja au unamuuza?
Namuuza tu.
Unamuuza?